Karibu mtazamaji unapotazama mandhari ya Kakuma. Kakuma hii katika jiografia ni kambi ya wakimbizi ambayo imeweza kuwekwa katika mkabala wa kaskazini mwa magharibi mwa Kenya, ambapo ipo kilomita 120 kutoka katika mji wa Lodwar na zaidi ya kilomita 95 katika eneo la Lokichokio kuelekea mpaka wa Sudan. Hasa sana ninapokuelezea mpendwa msikilizaji na mtazamaji ni kwamba Kakuma hii iko na wakimbizi ambao hasa mara nyingi waliweza kufukuzwa kutoka katika maboma zao, hasa sana tukiangalia katika nchi ya Somalia, Ethiopia, Burundi, Demokrasia ya Kongo na hata pia Eritrea, Uganda na Rwanda, ambao katika hali hii wameweza kutathminiwa na shirika ya UNHCR ambapo imetoa idadi ya wao kuwa watu 180,000 katika mwaka wa 2007 katika kambi hii ya wakimbizi. Unapoangalia kwamba Kakuma hii ya wakimbizi imeweza kuvutia sana washirika na wadau katika miungano ya UN ambayo ipo UNHCR, WFP, IOM, LWF, GIRS na pia shirika la NCCK na WTK ambayo linashughulikia mahitaji ya wakimbizi wa Kakuma, hasa sana katika mambo ya kilimo, mambo ya afya na pia mambo ya kifedha na kujali maisha yao, hasa sana katika maeneo haya ya Kakuma. Tutakapokuwa tunaendelea sana, utaweza kuangalia jinsi wakimbizi wanavyokaa katika maeneo haya ya Kakuma, jinsi wanavyoshughulikiwa na shirika hili la UNHCR na pia makampuni mengine yakiwemo Japan na pia Muslim Relief. Hapa ndipo utakapoangalia zaidi katika mwendo wa Kakuma hapa. Ungana nami Situma James kwa mengi zaidi. Unapotazama barabara hii na majengo na mabandiko haya yanaashiria tosha kwamba hapa ndipo kwenye maeneo maalum ya kambi ya wakimbizi wa Kakuma, ambapo shirika ya UNHCR, WHO na pia United Nations ina mipangilio faafu ya kuweza kuwajali wakimbizi.
Felix,
Sijambo Bwana Situma.
nashukuru sana. Nafurahi kukuona katika afisi yako hii ambayo unafanya kazi maridawa ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya.
Nashukuru pia, karibu karibu, asante kwa kunitembelea.
Nashukuru sana na ninapoona na kuangalia ni kwamba shughuli unaichapa kazi, inaonyesha kwamba unaipenda kazi yako.
Bila shaka nisipoipenda nitalala njaa ndugu.
Ni kweli tangu nilipokuja nimekuwa ninakutazama tu kwenye mtandao na pia kwenye makaratasi ili kuhakikisha kwamba vitu vipo laini. Hii inamaanisha kwamba kazi hii umeichelea sana katika moyo wako na pia katika mawazo.
Ya, wajua ndugu, unapotoka shule mara nyingine unasubiri miaka mingi sana ili upate kazi.
Mhm.
So mimi ni mojawapo ya hali niliyopitia ni kwamba ilinichukua miaka mingi kupata kazi hii.
Mhm.
Kwa hivyo nilipoipata nikaweza kuikumbatia kwa mikono miwili na naipenda.
Sijui unafurahia kukaa Kakuma hii sehemu nyeti, wengi wanasema jangwa. Unajua kwenye jangwa linapokujanga unachangika sana. Sijui kama umejangika ama umeweza kuchanganywa.
Nilipokuwa shule ya upili nilisomea shule ambayo mwalimu wetu mkuu mara si moja alikuwa akituambia kama utaweza kufaulu katika shule hii, bila shaka utaweza kufaulu mahali popote duniani.
Mhm.
Kwa hivyo mimi hakuna mahali ninapoogopa, niko tayari kufanya mahali popote, hata mkinipeleka kwenye kisiwa nitaenda, mkinipeleka milimani nitaenda, mabondeni nitaenda.
Mhm. Aha. Inamaanisha hii ni wito ambao uliitwa.
Huenda, yeah.
Aha. Sasa sana kuhudumia wakimbizi hapa, umepata changamoto zipi?
Changamoto, okay, Kazi ninayoifanya mimi sikutani sana na wakimbizi wenyewe, bali nakutana na wasimamizi wao, na huenda changamoto moja ambayo nimeweza kuangalia katika miaka miwili ambayo nimekuwa hapa ni kwamba tumekuwa wakimbizi, huduma za wakimbizi nyingi zinategemea fedha kutoka nje, na ukiangalia hali ya kiuchumi ya ulimwengu sasa na hata nchi za nje ni kwamba fedha zinazokuja kwa njia ya misaada imepungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kwa hivyo huduma kwa wakimbizi imeweza kupata pigo kwa kiasi kikubwa, lakini kazi yenyewe tunajikaza.
Kama wewe naona ni mhasibu mradhibu mipango ya kifedha, ndiposa unaongelea sana juu ya fedha. Naona pesa isipokuwepo hakika hata wewe huwezi kukaa hapa Kakuma.
Kabisa kabisa.
Na katika ofisi yenu hii naona kwamba kazi hii ndiyo uti wa mgongo wa kambi nzima ya Kakuma. Sijui isipokuwepo fedha kweli hapa, sijui kama watu wataishi.
Bila shaka changamoto zitakuwa nyingi sana. Hivyo angalau licha ya changamoto na uhaba wa fedha za misaada, itabidi angalau kuwepo na kiwango fulani. Yeah.
Hivyo Bwana Felix, nashukuru sana kwa muda mchache huu ambao nimekudadisi na kukuhoji na kujua hali halisi ya maisha ambayo yanakaa hapa ama jinsi ambavyo mnafanya kazi na shughuli katika mji huu wa Kakuma.
Nami nashukuru sana kwa kunitembelea.
9.
Miaka 9 sasa Eric amekuwa akiishi hapa. Eric, jambo bwana, habari ya mwaka huu mpya?
Jambo sana. Mzuri sana, tunashukuru.
Mara nyingi unaniambia wewe unatoka kumbe taifa gani na upo Kenya hapa?
Burundi.
Burundi. Naona kweli wa Burundi watu wamekula wameshiba. Nafikiri maisha ya Kakuma hapa yanakupeleka vipi kwenye kambi hili?
Da, hii maisha hapa. Yaani maisha nakwambia ya, ni mabaya lakini utafanya nini?
Utajikaza tu.
Utajikaza. Mungu akikusongesha mbele atakusongesha mbele, lakini hii Kakuma ni mbaya. Jua, vumbi, saidizi hakuna. Kama wewe yani haujitafutie, hiyo haitakutosha yenye wanakupea, kwa sababu akikupea kama kilo 2 na umalize miezi 2, hiyo haitatosha.
Naam.
So
Maandishi ya UNHCR sijui ni pia mojawapo ya yale ambayo maandishi tu ama yana msaada kwa upekee kwa maisha yako.
mimi naona hakuna msaada, kwa sababu hiyo miaka yote nimemaliza hapa hakuna kitu imeshawahi kuniambia. Naona hakuna. Mimi mwenyewe kama singefanya vichwa zingine niweze kutafuta mahali pengine, naona ingewezekana. Kwa sababu unavyoona kama hii nyumba hii, hakuna hata msaada yote UNHCR imenipea. So ni mimi tu peke yangu kujipigania pigania, hivyo ndo nione vile nitaishi.
Jisimamia. Kwa hivyo maisha hapa lazima uweze kujitia bidii ili kwamba uweze kufaulu.
Ya, lazima ujipee bidii kwa sababu usipoweka hiyo bidii kuna kitu utapata. Kwa sababu utakaa ukingojea UN hakuna kitu itakupea.
Naam.
Ni chakula tu, nayo chakula si hata inatosha, haitoshi.
Kwa hivyo wewe kama mkimbizi kutoka nchi ya Burundi, sasa sijui kama taifa la Burundi linafahamu kwamba mko hapa mnasaidiwa vilivyo ama ni maisha tu ya wewe kuishi na wewe ni Kenya?
Ni mimi tu kuishi Burundi huko kwetu hawajui ati mi naishi namna gani.
Asante sana Eric kwa nafasi hii na nashukuru sana. Unaponiangalia ninaposimama hapa ni kwa nyumba ama ni kwa boma ya ndugu Eric ambapo amenieleza mengi kuhusiana na maisha yake hapa kutoka
Burundi na jinsi alivyo anavyokaa hapa, unapoona kwenye malango kuu, kwenye jikoni, kwenye hapa ndicho kikao mara mingi wanakaa, na unapotazama ni kwamba maisha kwenye mji huu wa Kakuma, maisha kwa Eric ni maisha ya kujitafutia, na ndivyo anaomba serikali na watu wa UNHCR ambao ndilo shirika kubwa linaowasimamia hapa, kwamba angaa familia za hapa siweze kujimudu kimaisha. Na ndugu huyu kweli ameng'ang'ana. Unavyoona mazingira haya, unavyotazama nyumba hii, ni kwa bidii na juhudi zake. Si kwamba shirika la UNHCR ndio limeweza kufanya haya, lakini ni ndugu Eric.
Majina yangu naitwa Wilfred Masibwa.
Nashukuru kwa kupatikana kwako hapa, kwa sababu ninapotazama na kuangalia naona shule hii ya Echami ambayo iko sijui na takriban ya wanafunzi wangapi. Naona basi, naona madarasa ni mengi. Sijui shule hii iko na wanafunzi wangapi hasa leo hii wewe ukiwa kwenye kiti hiki kama mwalimu mkuu?
Shule hii unapoiona wanafunzi wako zaidi ya 600, na kwa sababu ni shule ya kipekee katika maeneo haya ambayo inakuza elimu kwa kiwango ya juu. Unapotembea ukiangalia kwa kila darasa tumeweka watoto ambao wanaweza kuhudumiwa na walimu kwa njia ya ufasaha. Ndio sababu unaona kuna madarasa mengi na hao ndio wanafunzi tuko nao. Zaidi ya pale, shule hii iko na walimu karibu 23 ambao wanafunza hawa watoto, na elimu iko juu, masomo iko juu. Usi.
Ehe.
Mfano upande huu sana sana changamoto ni vyakula.
Aha.
Changamoto lingine ni mambo ya maji. Changamoto lingine ni mambo ya kukaa chini.
Aha.
Madawati hatuna ya kutosha, hatuna vitabu vya kutosha, na kama tungelipata wadhamini ambao nao wanajali masomo ya hawa watoto na watuletee madawati, watuletee vitabu, watuletee maji na vitu hivi vingine vyote, na kujulisha ndugu wangu, masomo haya kwa hii shule yangeboreshwa zaidi, kwa sababu unapokuja katika Turkana West Sub County, hii ndio shule inaongoza kimasomo.
Aha. Ehe. Naam. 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 Aha.
Kuna shule za private humu haitufikii, shule za public hazitufikii, tuko juu sana.
Aha.
Kwa sasa kwamba tulifanya mtihani mwaka jana tulikuwa number 1 katika sub county hii ya Turkana West, na katika county mzima tulikuwa namba 4.
Naam. Ehe.
So ninaomba mwaka huu kwa mshikamano ya walimu na bidii yao,
Songa kwa miti kidogo. Naam.
tunataka tuboreshe elimu na tukue hata number 1 katika
Ehe. Kaunti. Lia tabasamu ya wanafunzi, naona wanakusongea, sijui ni uzoefu wako wa karibu na wanafunzi ama ni nini?
uzoefu wangu tangu nianze kazi yangu ya walimu, jambo la kwanza huwa naleta watoto karibu.
Aha. Aha.
Hao watoto wanapokuwa karibu na mimi huwa wanasoma na kusikia mawaidha yangu, na tena ni kama mzazi kulea hao watoto.
Aha. Aha. Aha.
Hao watoto kila wakati tena wananipea Teacher Masibo, Teacher Masibo, tena wanakimbia sana, Teacher Masibo, kila kitu Teacher Masibo. Unaogopa wewe kuja ongea.
Aha.
Yes.
Habari yake?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Keiton.
Keiton.
Akechton.
Akechton.
Eh.
Habari ya Echami.
Mzuri.
Wewe ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
La tano.
5. Unafurahia kuwa Echami? Ni lipi ambalo unaweza kusema kwamba Echami imekufanya wewe kuwa jinsi ulivyo?
Nilipokuja hapa nikaanza kupata nambari mzuri.
Ehe.
Alama zangu zinaongezeka nikikuwa hapa.
Ehe.
Sana naipenda hapa ndio
Ehe. Na unaposoma malengo yako ni kuwa nani katika maisha?
Nataka niwe daktari.
Ukiwa mkubwa ukuwe daktari. Asante sana. Unataka kuwa daktari wa kutibu watu na kutibu kina mwalimu Masibo na mimi. Sijui kama kuna mwingine pia hapa ambaye anaweza kuzungumza kando na huyu msichana. Kuna msichana yote anaweza zungumza?
Kuja wewe.
Habari yake msichana, unaitwa nani?
Nzuri. Sasha Larok.
Naona anafanana kama mtu wa kutoka Southern Sudan.
Hapana, mimi Turkana.
Oh, Turkana, asante sana. Kwa Kiturkana mnasalamiaje?
Nyai.
Yai, nyae, nyae.
Nyai.
Karibu sana kwenye mitambo yetu hii. Sijui wewe unaposoma hapa unafurahia kuwa HME?
Ndio.
Kweli kabisa naona unatabasamu kwa sababu unapenda HME. Sijui HME shule hii unaipenda?
Ndio.
Na ungependa kuambia nini watoto wengine ambao wako nje ya HME?
Nawakaribisha.
Wakaribishe HME. Ni hatua ambayo nimefika katika shule hii ya Kakuma Secondary ambapo nipo na baadhi ya walimu ambao ndakuwa na wahoji na kuwadadisi hasa masuala muhimu yanayohusiana na ukuaji wa elimu katika nyanja hii ya Kakuma.
Kakuma Secondary.
You are Mwalimu Dennis Oudu.
Oudu, and I teach CRE chemistry.
Yes. Pleasure to meet you, sir, this afternoon. I hope maybe you are in the process of going home or taking lunch, but I'm well humble for your time for convening here so that we have a talk. Firstly and foremost thing, as I can ask you, how is the life in Kakuma, whereby you are being as a teacher teaching the students from various capacities from the Somaliland, the Sudanese, the Burundis? How are you faring on and coping up with the situation of teaching all these students by and large?
Okay, thank you very much. The life in Kakuma is just like any other area. It is normal. It is normal life. There is nothing different. We are teaching students like any other students in the country, and their understanding level and their levels of understanding are just okay. They are good, and everything is just normal. Kakuma is a good place like any other place in the country. The only difference is that the temperature is slightly high at times, and that has never deterred us from doing
Outside the field, it is not like maybe in down Kenya, whereby the practical issues are well practiced. I don't know in this refugee camp, how are you balancing both studies and practical activities as well?
good. In our school, for example, Kakuma Refugee Secondary School, we have a very large population of students, and we manage. In some classes, you will find there are around 120 students, but we manage because the classes are somehow big compared to other classes, other classrooms in down Kenya. They are of good size, and we are managing. On practicals, people have assumption that in the Kakuma refugee schools, we don't have labs. That is an assumption. We have labs for physics, we have labs for biology, we have labs for chemistry, and therefore we take all the practicals as required by the ministry. Yes.
So in latitude, you are saying that as a teacher in Kakuma, you are fit and you are well equipped to teach and to impart the knowledge.
Definitely we are fit. Definitely we are fit. The little thing that I will mention several times is the temperature. That is very harsh. But this one, the moment we arrive in Kakuma, we prepare ourselves psychologically, and then we beat it through psychological preparation. And then at the end of the day, everything comes out very
Lakini ninaona wanafunzi kwa umbali ambao wameweza kuketi na kutathmini kwamba ili kwamba pia waweze kuwa mojawapo ya fursa hii muhimu ya kutoa nasaha ambayo itaniruhusu hata mimi pia niweze kuelewa na kumanya yale wanayoyapitia katika elimu bora katika Kakuma hii.
Wanafunzi karibu sana ili kwamba tuweze kuongea pamoja nanyi mnavyokuwa na kukaa katika maeneo haya ya Kakuma. Nina hapa msichana mmoja, unajua wengi wanasema kwamba wasichana kwanza. Sijui wewe msichana unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Okay, my name is Naomi Niel Garang. I'm a Form 4 student.
Yes. Naomi Karang, it means you are Sudanese.
Okay. Yeah, I'm a South Sudanese by nationality. Yeah, I'm a Form 4, meaning I'll be taking my exam in few months to come.
Yes, sir.
Yeah.
So what are the goodness of you being in Kenya more than in Southern Sudan? Now you are taking education in Kenya.
Okay, the goodness of being in Kenya is that the education system in South Sudan is not favoring that much like the one in Kenya. Because here in Kenya, we get the chance to learn a lot of subjects. Most of the subjects which will bring a lot of benefits, especially in my life, yeah. So compared to South Sudan, where subjects are limited, yeah, that's why I chose the Kenyan system that will benefit me more and make me be someone in future. Yeah.
And more so, as you are maybe preparing to sit for your exam, in the next 2 months to come, what are the preparation that maybe teachers have done favorable for you that you are able to say that I will really make it to the end of this?
Okay, the teachers are trying so hard. Like, they make sure that every subject that is in our timetable are taught. And also whenever you have an issue in a subject, they are making sure that they help you in every corner of that subject and make sure that you are perfecting in the subject. So the teachers are trying hard to make sure that we are making it, we are passing well in the subjects that we are doing in our schools.
Very well, Karang, as basic education in Kenya is well favorable for you. Are you willing to go back to Southern Sudan?
Yeah, I can say I'm willing to go back to South Sudan because that's my country, and for it to be a better country, it needs us.
Yeah.
We are from South Sudan, and South Sudan needs us so that it can be a better country, a country whereby it was built by people from that country. Yeah, so I'm willing to go and bring change, that change which is not there. It is us who are going to bring the change.
And finally, as I can leave you to go, what are your goal values that you are prospecting to have in life, in future? Whom do you want to be?
Okay, when I grow up, I would love to be a journalist. I've loved journalism since I was a child. And I also love journalism since it makes me express what's around me. And it also helps me to identify the things that are around and also to come up with the solution of the environment. Mostly journalism is based on questionnaire, asking people what's around, and I love asking people what's around and come up with a certain solution, and also inform people around me what's going on in a certain place or a certain area.
I see you are so courageous facing camera. Hope you are so well conversant with this, what we are doing.
Yeah, very courageous.
And as your name suggests, are you related to the late John Garang, who was the former vice president of Southern Sudan?
No, I'm not, but he's one of my people. So in one way or the other, we are related because we are from the same nation.
Yes. So I wish you all well, the best in your exams as you are preparing, and hope you will do the best.
Yeah.
Turkana ama Southern Sudan?
South Sudan.
Southern Sudan, karibu sana. Najua Wasudanese ni watu ambao wanapenda sana Kiingereza. Welcome.
Thank you.
What are your names?
Deruka Apat Bull from Apat Bull.
Dorika Bata. Apat.
I'm a South Sudanese.
Yes, welcome. How is you in Kenya?
I'm fine. Doing good.
You are similar to the people of Turkana.
Maybe I am.
Welcome. How is education in Kenya as well as in class here, what we are doing? Is it good for you and is it preferable for your profession as much as you are trying to learn here in Kenya?
Okay, the system I think is good to me.
Yeah.
The education system of Kenya is, I think, is the best in East Africa as we are learning compared to others that are here.
So according to me, the system in class as we are now, it's not that congested.
Yes.
The classes that have been built, have been built more classes so that the congestion can be more favorable.
As much as many they say that what a woman can do, also a man can do. A man can do, a woman can also do. Are you in that position to say that you are competing with men and see to it that you beat them in the classes?
Yeah, we are. Yes, I think that the one that said the words said it correct.
Yes.
What a man can do, also a woman can do it, because it's not that hard if you put yourself down.
So you are physically to beat the men in class?
Yeah, we are physically ready to beat the men if they learn, because what they are being taught in class is also what we are being taught. It's your work as a woman to go and put more effort in it so that you can also beat the man. If he thinks that he can beat you, also be there to compete with him so that you can be able to beat him and do the best and try as much.
Which form are you at the moment now?
I'm in Form 4.
You are in Form 4, you are a candidate. So it means you are prepared also to face the KCSE this year.
Yeah. Yeah.
Also, I've seen you with a lot of papers in your hands. I don't know what are they for. Are they exams that you are trying to read or composition?
No, that is not exams, just composition, storytelling competition that being written.
Yes. So you are a storyteller, or you are in form of those competition. You like competition?
Yeah, I like competing in competition.
Yes.
Storytelling also, it's part. So you can tell a story. Oh,
What can you say about your teachers here in Kakuma?
our teachers in Kakuma.
Yes.
Yeah, I can say our teachers here in Kakuma Refugee Secondary School are well-trained teachers. They teach you what they know will benefit you and what not. It will come in exams. Not something that if a person teaches you from outside, you won't be able to understand. And you can be able to understand them, what they are teaching. If you haven't understand, you ask them so that they can teach you well and make you understand. So I think that our teachers are the best teachers. They are giving us each and every opportunity that they can make.
What experience are you passing through? Because I hope this school is a day school.
Yeah, it's a day school.
What experience do you pass through while going home and coming back to school? In that lifetime?
While going to school, when we normally leave here, I think lessons end at 12:20. So going home, it's your choice. If you want to go home, like now the sun is hot, so it's not that easy for you to go home.
For you to go home, so you still relax a bit to revise, because you are a candidate to equip yourself with the knowledge that is required of you.
So you relax and to revise. Yeah.
So thank you very much for your time, and I wish you all the best in your exam this year.
Thank you.
I see there is another student before us. I don't know her name, so that she can tell us her name and where is she from. Are you from Luhya land or you are from Turkana land? Welcome. What are your name?
My name is Rebecca Nyanchio.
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 Nyanchio, you are seem to be
I'm from South Sudan by nationality.
from Southern. Welcome. Yes, welcome to Kenya and here in Kakuma. I'm happy to see you. You are undertaking our education here in Kenya. I hope it is going well.
Yeah.
Yeah. And are you also a candidate this year?
Yes, I'm a candidate this year.
As you are a candidate, are you well equipped with the system of Kenya, or you are lacking behind with the system of Kenya?
No, I've been here for a long time.
Yes.
I started my primary education here, even my nursery here in Kakuma camp. I got my admission in Form 1 here, and now I'm leaving. I'll be leaving, and I'll be doing my national exams in 2 months' time. Yes.
So you are well prepared to face it when it comes March.
Yes. Yes.
And what are you promising us in the end of the exam?
According to me, a grade that will take me to the next level, a grade that will take me to the next level, and a grade that will make me what I want to be.
Apart from education, as teachers are teaching you, what else are you doing here in school so that when you come out here and go to Southern Sudan, you'll say or will be proud that I have been in Kenya, I have been doing this, and you can also impact people from that end of Southern Sudan?
Okay. During the holidays, some of the students came here for it was practical. We were making soap here, detergents during the holiday. That is in organic chemistry too. We are being taught how to make soap, and we distributed it to the communities. People who are not able to buy the soap, we distributed them because of the COVID-19.
And then as we are ending up, the organization which are funding this school, is it to the mark that it's doing all the best to adhere that you are taking the best education?
Yes.
Or it is just...
It is there, especially the Windle Trust International Kenya. It has helped us a lot. Like last year, that was in 2019, we had few classrooms and being congested, but now we have enough classrooms.
Yes.
We have enough laboratories where we do our practicals, and they even fund us during our games, not only in education, but during the games they fund us, and during the cultural days they do fund us. And we want to appreciate them, and they should know that we are learning harder to be like them, to help others. Yes.
Thank you very much for your time, and I hope you will also put more effort during the end of this, in the next 2 months, so that you sit for your exam, and I wish you all the best. Welcome. Bila kusahau kuna pia kijana hapa ambaye tunaye katika nafasi hii ambaye atakuwa anamalizia nafasi hii kwa kutueleza na kutuambia yale ambayo anayapitia katika shule hii ya Kakuma na jinsi ambavyo anapata elimu yake. Karibu sana ndugu, sijui kwa jina, what are your names?
My name is Dismas Sedonga Erika.
Erika, you are also from Southern Sudan?
No, I'm a Kenyan citizen.
You are from Turkana?
Yes.
You are Turkana.
Yeah.
Ah, so you are the indigenous of this place.
Yeah.
So you are at home.
Yes.
I'm happy to feel that you are also good. How is education here in your homeland?
Okay. The education here, I think is good. There is no any problem. As for example, as I am in school, so the teachers are teaching us very well, and even the subjects, all subjects they are teaching well. Even for those who are doing sciences.
Yes.
So I hope everything is okay.
You are a student of Form 4?
Yes.
Oh, so you're also going to undertake your KCSE this year?
Yes.
How well prepared are you?
Probability is high.
So for your few words, are you sure that you are going to make your life different from March?
Of course.
And you are going to bring the difference from the Turkana community?
Yes, I'm sure. I'm sure.
Are you saying that after schooling here, you will be also going to eye for big positions, to be like a county governor, Nanok?
No, but for me, my passion after finishing Form 4, I would like to undertake medical courses, especially in medicine.
Yes. Yeah.
I like to become a nurse in future.
Yes. Ah, that is a good passion that you are having, and I wish you all the best. Hope you are working to it. You are working well in maths and those sciences.
Yes. Yeah.
So your final word in here, Kakuma, as it is your homeland, what are the good things in here, in Kakuma, that you may tell me that it is good, like more so in education and other issues related to?
Okay, here in Kakuma, as per this school, I have benefited more because when I was in Lodwar, I was in a certain school, but because of some problems, maybe problems of fees, so I used to be expelled there. So I used to come here.
So when I arrived here, so yeah, I'm being accepted, and now I'm seeing things are going well.
You are being accepted.
Yes.
Nashukuru sana, and may God bless you as you also prepare for your exam on March, and I will also pray for you. Nashukuru sana kwa wanafunzi pamoja na walimu ambao tumekuwa pamoja nao katika mchakato mzima huu wa kuweza kuzungumza mengi, jinsi unavyosikiliza mahojiano yao. Wanafunzi kutoka Southern Sudan ambao wamejikita sana katika elimu ya Kenya, wana uzoefu wa kuongea, wana uzoefu wa kutabasamu pia vile vile, na hata pia mojawapo ya mwanafunzi mmoja katika maeneo haya Turkana anatueleza kwa kina kizuri kwamba anafurahia maisha ya shule hii, na ni kweli shule hii unapoitazama kwa mazingira na mandhari jinsi yalivyo, unaona kuna miti, kuna kivuli, kuna pia vile vile kuna jikoni ambayo inaandalia watoto chakula, kuna pia mboga ambazo zinapandwa, na pia kuna kanisa ambalo hapa huenda mara nyingi shirika ya UNHCR huwa linaleta huenda misaada kwa wanafunzi hawa. Unapotazama hali halisi, ni kweli sawia kwamba wanafunzi wako katika mazingira sufufu ya kuweza kusoma na kufanya mitihani yao katika njia iliyo nzuri. Ninapotoka hapa katika shule hii ya Kakuma, wengi walikuwa wanasema Kakuma hamna maji, lakini unapotazama maji ndio haya ya kunywa, watoto wanakunywa maji, maji yanatiririka kwa wingi, yanaweza kunyunyishwa katika mimea, na jinsi yalivyo ni hali halisi ya kuonyesha kwamba mazingira haya ni muhimu kwa wanafunzi wanaosoma na wanaopata elimu ili ya kuendeleza katika shule hii ya Kakuma. Nikiripotia kutoka hapa Kakuma, mimi ni wako Situma James. Nitakapokuwa naondoka hapa, nitakuwa naelekea katika shule tofauti tofauti katika eneo hili la Kakuma 1, Kakuma 2 na pia Kakuma 3, ili kwamba kujua na kuelewa jinsi elimu inavyokereketwa na inavyoainishwa katika misingi ya kulea watoto wetu katika eneo hili la wakimbizi. Nashukuru sana. Na hapa ndipo ninapotamatisha shughuli hii ya utafiti wangu nikitoka hapa katika eneo hili la Kakuma, ambapo nitakuwa narejea kule Kakamega na kuainisha kwamba haya ndiyo nilikuwa ninayafanya katika kambi hili la Kakuma. Nikiripotia hapa ni mimi Situma James, na hadi wakati mwingine nitakapopata nafasi na fursa ya kuweza kuhusika katika huduma kama hii.